Oh, sawa, cause nadhani tulikuwa tunasubiri sana kuitazama sura ya kitoto chetu hiki hapa cha Paula pamoja na Marioo, na hatimaye pia tuko na sura yake hapa na tuliwaahidi then tumetekeleza, si ndio bana? So wakati discussion zimekuwa zinaendelea hapa na pale, wewe pia utaendelea pia kunijuza kwa mtazamo wako kupitia hizi video ambazo wamezishare pia, si ndio? Heka heka tunazo na tunatamba nazo. Utanijuza pia kwa ufanano wa huyu mtoto kwa hii ndio story. Pia nimeona kuna watu wengi wanasema hiki ndio kitu ambacho mlikuwa mkikisubiri ama kukitaka. Halo, kuna jamaa kasema da, nikimtazama Amara namuona Rayvanny mtupu. Sasa nimeisoma hii comment cause moja kati ya jambo ambalo nimewahi kueleza sababu ambazo huenda zitampelekea Paula kuto kumweka mwanae kwenye mitandao ni pamoja na hizi jumbe, kwa sababu kuna watu huwa wanapenda tu hizi jumbe ziwepo ili waanze kuleta vurugu kama hizi ya jamaa ambaye amepita na hii comment hapa. Though kitazama huyu binti yetu hapa hawatizani kama kuna vitu za hivyo bana, ila watu wanapenda watoto wawepo kwenye mitandao ili story kama hizo ziwe zinaendelea. Kuna jamaa ameandika pia anasema imagine Paula kajipostia mtoto wake sasa hivi kwenye mitandao, hajui kama anawekwa kikaangoni huko, kwa sababu story sasa hivi ni kitoto kinafanana na nani zaidi ukikitazama, si ndio? Da, kuna mahali hapa nikitazama na mwana Kajala mtupu. Nimewahi kusema pia moja kati ya kauli ambayo boys wengi hatuiamini nadhani ni pamoja pia na kupata mtoto halafu mtu anakuja kukwambiaje, ujue mtu anakuja kukwambia da, hichi kitoto bana kinafanana sana na watu wa nyumbani kwetu, sijui unanielewa Bana, anasema hichi kitoto kinafanana sana na watu wa nyumbani kwetu. Hizi mambo zipo sana bana. Sema kitoto kinafanana sana na watu wa nyumbani kwetu, kinafanana sana na bibi zetu. Hiyo inakuwaga ni issue ya kawaida, of course inatokea, lakini wanaume wengi wanapenda kuona anafanania na kitoto chake, hata kama sio yeye basi ndugu zake at least. Hii ipo sana, ichukue hiyo. Malkia kesho umesema mashallah nyie kafanana na bibi yake Kajala, kachomwa na chaula. Wanamaanisha nini vile? Nikujuze, unaweza kaendelea kuniandikia pia ukimtazama binti yetu unamwona nani hapo? Ngoja nikupitishe kwa Tanzania hapa and then endelea kujuza pia kile ambacho kinaendelea ku happen. Mumu anaitwa Mamo kasema kafanana hadi kubinua midomo bana. Unajua ukitazama hii video kuna sehemu kakwa kama kananyari hivi akakatoto bana da. Katoto kadogo kweli lakini kananyari kama mama yake. Alo, noma sana. Esteban umesema kafanana na mama Amara. Jamani unasema maji yanafata mkondo. Da, wanasema mwanetu Marioo umetuangusha sana. Ndio kwanza umetuletea kakiki, alafu pili hata kutoa kope umeshindwa uwe baba. Amondi anasema tunajua unataka tuseme kafanana na msanii gani, ndio maana umeuliza swali hili hapa, na sisi hatuko tayari kuleta ugomvi. Watu wengine kama wanatamani aseme anafanana na Vanny Boy. Bana, mwenyewe anasema sisi hatuko tayari pia kwenye hilo. Anaitwa umesema mbona mdomo kama Paula kabisa mtupu, yani namuona Paula. Dawina unasema kamefanana na Kajala hatari jamani. Ramu umesema kufuatilia tu watoto wa watu kumfollow. Bana nikujuze tu pia bana tayari kitoto chetu kina account ya Instagram, so inabidi ukifollow pia. Bana da. Boa, umenikumbusha ndugu yangu Boss Puri. Umesema katoto ka Paula jamani kamefanana na Paula, Marioo hajaambulia chochote. Wewe unaitwa Yuni bana, unasema lo, bora kamefanana na Paula, maana kangefanana na Marioo. Marioo kwani ukoje? Glory umesema mbona amefanana na Paula sana huyo mtoto. Kayombo anasema Maringo bado unasema unataka tuseme kafanana na msanii gani mwingine zaidi ya baba yake? Unatafuta ugomvi wewe. Wanangu Kiubani mnakuwa mnaelewa kabisa watu wana maana gani wakisema unataka tuseme kafanana na msanii gani mkubwa hapa Bongo. Makule wanasema katoto kazuri kamefanana na mama yake mpaka mdogo. Mpaka mdogo anavyokuwa anabieda binjua mdomo kwa watu. Oya, na kanajua kunyali kama mama yake. Umetisha sana mwanangu Treasure. Yeye anaitwa Ikla amesema mtu kaposti mwanae hajui kama anasambaa tu huko mtandaoni sasa hivi watu wanamfanyia challenge. Na mazara anasema jamani huyo mtoto ni Paula mtupu. We badi, uliferi wapi bro? Mbona kama umeshindwa kupiga mwingi? Say ayeye.
Aya bwana. Bana, as I told you pia kitoto tuko nacho na ndo hiki ambako tunatamba nacho. Japo mwanzo ilikuwa tulidhani huenda hata kuwepo kwenye mitandao, lakini vitu vimeenda tofauti, mambo yako mbambamba. Aisha kama unasema amembeba miaka mingi mgongoni, ameshamleta duniani, wacheni apumzike bwana. Kitoto ni kizuri, kinavutia, kinafanana sana na mamake mzazi. Lakini pia nikimtazama hapa namuona Kajala. Unajua moja kati ya jambo ambalo nilikuwa nalitegemea lita happen ni watu kumrelate huyu mtoto na Rayvanny. Yaani acha tuiseme tu, sio poa, lakini I think nilikuwa naliona hafanani na Vanny Boy, lakini kuleta chuki tu watu wanaleta hizo compare, si ndio? Mtu anaamua tu compare na Vanny Boy, si ndio? So hiyo pia inakuwa ina happen, ni kawaida sana. Na nadhani hiyo ilikuwa ni sababu pia ya kumhide huyu binti ili kumwepusha kidogo na maneno za kwenye mitandao. Enda ikumbukwe tu pia mwanzo kwamba babu aliona mbali bana. P Funk Majani alisema anatamani kuona huyu mtoto anakuwa sio kwenye mitandao. Unajua sasa hivi unaona hizi mambo zimeanza. Watu wanasema kama Vivan fulani hivi. Unajua kuna watu walikuwa wanahisi pia hata wakati Pau ni mjamzito kwamba maybe bana asije kuwa badi anatamba, kumbe binti bana wakati anachana na chui alikuwa tayari yuko na kijimjusi fulani. Kuna jamaa kaandika anasema isije kuwa kijimjusi kilikuwa kimekatalia, alafu sisi tulikuwa hatujui bana cha Vanny Boy. Na mbona chui hapa jamaa, noma sana. Sema fresh, tumeenjoy. Sometimes pia tunaongeza time siku, tuna fresh mind na nini. Sema ndugu zangu pia 2 5 pamoja na 4 Kenya that audio, kila kitu kitakuwa sawa. Hebu endeleeni pia kuandika jumbe hapo, cause time inaenda sana na mambo yataisha tu. Sisi tunawaombeni sana kama taifa la TZA Tanzania, manake sisi na nyie ni dam dam marathon kabisa, au vipi bwana? Kuna marathon zinaitwa hivyo bana, so nyinyi na sisi ni dam dam kabisa. Sema kiroho safi tu kutokea popote pale ambapo unanitizamia na kunisikilizia, ila nikuombe niandikie ujumbe hapo down sahi hapa juu ya hii challenge ambayo inaendelea. Niambie tu binamu, mimi najionea haya hapa kwa saidi yangu, itakuwa poa tu. Mimi nitalifanyia kazi au vipi bwana? Sawa, niambie alafu mimi nitakuwa nafanyia kazi as usual. Mimi SAMBA ite Samba B Classic from TZA, hapa ni Marjo MAR. Mina sign out mimi hapa ni baadaye, after few minutes I will be back hapa. Tuendelee pia kuzungumza mastori mengine. Huo fanano ndio kwanza inabidi tuachane nao kwanza, tukuachie wewe Mtanzania. Endelea kuniandikia ujumbe bana. Binamu yako hapa, let me sign out bila hapa mpaka baadaye and bye bye.